Kwa mara nyingine msikilizaji, nikukaribishe katika simulizi mpya, simulizi ya Dada Tresha. Ni simulizi tamu sana ya mapenzi kutoka kwa Habiba Mara Moja. Nisipoteze uhondo, naomba tuende moja kwa moja kusikiliza. Naikumbuka sana hii siku kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa na furaha sana katika maisha yangu. Ni siku ambayo nilikuwa nafunga ndoa na kipenzi cha moyo wangu Jovin. Huyu ni mwanaume ambaye nimeanza mahusiano naye toka nikiwa chuo mwaka wa kwanza kabisa. Na ndipo tulipokutana hapo. Lakini yeye nilimkuta mwaka wa mwisho. Ila ndo mwanaume ambaye alinitoa usichana wangu na tulikuwa tumeshaidiana kwamba ni lazima atanioa. Na mimi na Jovin hatukuishia hapo tu. Japokuwa yeye alimaliza chuo na kuniacha chuo, lakini bado tuliendeleza mahusiano yetu. Na tena tulipendana sana. Kila mtu alikuwa hoi kwa mwenzie. Na hasa Jovin ana wivu sana. Si aliniacha chuo, basi ni alikuwa hataki kabisa masiala na mimi. Anataka muda wote akipiga simu ipokelewe. Nisipopokea ataongea sana, yani sana. Ikasababisha marafiki zangu wote kumjua na kumuita shemeji cha fujo. Maana Jovin alikuwa na namba zote za marafiki zangu. Alikuwa akinikosa mimi anaanza kusumbua rafiki zangu. Yaani ni atawasumbua mpaka wakome. Yaani fujo tupu huyo baba. Lakini ni mwanaume ambaye alikuwa ananipenda sana jamani. Na mimi nampenda mno kipenzi changu. Yeye alipomaliza chuo tu akapata kazi na akawa ananihudumia kwa kila kitu. Na mara nyingi sana siku za weekend mimi nilikuwa naenda nyumbani kwake. Japokuwa alikuwa ananihudumia, lakini mimi sijatoka katika familia za maisha ya chini kabisa. Kiufupi mimi nimetokea katika familia yenye pesa haswa. Yaani sijawahi kuwa na shida ndogo ndogo hata siku moja. Babangu ana kampuni kubwa sana ambayo inajishughulisha na kusaidia familia duni sana, kuwawezesha vijana kupata mitaji na hata kusaidia watu ambao wanaumwa sana kupata matibabu. Na hii kampuni ilikuwa inapokea misaada kutoka nje huko, yani watu wa USA. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilipomaliza chuo tu haraka nikaingia katika kampuni ya mzee wangu kupiga kazi. Na hii ilikuwa inanifanya natembea mikoa mingi sana. Maana huko vijijini ndani ndani huko kuna watu ambao wanahitaji sana kupata misaada. Na kampuni yetu huwa inawasimamia na kuwasaidia watu duni sana. Na bado niliendeleza mahusiano na Jovini wangu mpaka nikapata mimba yake. Jovini yeye wala hakuwa na shida. Alifika nyumbani na akajitambulisha kwa baba yangu vizuri pamoja na shangazi yangu kwamba yeye ndo mwenye huo mzigo na yuko tayari kulea. Na alisema kabisa kwamba yuko tayari kunioa mimi pia. Mimi tena nilianza kuishi na Jovini kama mke na mume, japokuwa hakuwa amenioa. Na tulilea mimba pamoja na finally nilijifungua mtoto wa kike ambaye mimi na Jovin tulimpa jina la Angel. Na rasmi tukawa wazazi. Yaani mimi ni mama Angel na Jovin akiwa baba Angel. Hebu naomba nijitambulishe jamani, maana nimeanza kuwapa mchapo wakati hata mnijui. Jamani, mimi naitwa Tresha Michael Mavika. Mimi ni Muhehe kabisa, maana babangu ndo mtu wa huko Iringa. Mimi ni mtoto wa pekee katika familia yetu, lakini sikuwahi kumuona mama yangu kabisa toka nimezaliwa. Baba aliniambia kwamba mama alifariki kwa tatizo la uzazi siku ambayo alinizaa mimi. Na hii ndio sababu mimi huwa sipendi kabisa kusherehekea birthday yangu kabisa, kwa sababu ndio siku ambayo mama yangu mzazi alifariki dunia. Kwa hiyo mimi Masri nimelelewa na baba kwa msaada wa shangazi yangu. Hii imepelekea babangu ananipenda sana mimi kwa sababu ndo mtoto wake wa pekee kabisa. Kwa hiyo hata nilipokuja kupata mimba baba hakuongea sana, na nilipokuja kumzaa binti yangu nilimpa jina la Angel la marehemu mama yangu, na hata Jovin aliridhia kwa hilo. Kiukweli hata babangu pamoja na anti yangu wanaelewa kabisa kwamba mtoto wao nimekwama sana kwa Jovin. Yaani Jovin ni mwanaume wa maisha yangu na ni mwanaume ambaye ninampenda sana na namtaka muda wote. Na ninachoshukuru kwa kweli hata Jovin naye ananipenda sana. So kiufupi mimi na huyu baba tunapendana sana na kila mtu yuko hoi kwa mwenzie. Haya, turudini sasa siku ya ndoa yangu. Basi hii siku ilikuwa ya pilika pilika sana jamani.
Mara huku mara kule, si mnajua tena. Ila mpaka mida ya saa 3 asubuhi tayari nilikuwa saluni nikiwa na rafiki yangu kipenzi Nancy. Huyu ni shosti yangu sana na ni rafiki yangu sana ambaye pia nimesoma naye chuo. So anaelewa kila kitu kuhusu mimi, lakini tulielewana sana. Basi bwana, nilikuwa saluni moja classic sana iliyoko Mwenge pale, nikipambwa bibi harusi kwa ajili ya kwenda kanisani kufunga ndoa na kipenzi changu, kipenzi cha moyo wangu, mume wangu na my everything, my Jovin. Basi bwana, nikiwa pale naendelea kuandaliwa huku napiga story na Nancy, baba akanipigia simu. Nikavuta simu haraka nikapokea. Nikasema ndio baba, nakusikiliza. Baba akasema okay, nishamtuma dereva na kuletea gauni yako ya harusi hapo. Maana sisi tuko busy sana mwanangu mrembo. Si unajua leo siku yako. Kwa hiyo sisi tupo kuhakikisha unaifurahia sana na inakuwa ni siku ya kumbukumbu kwenye maisha yako mtoto wangu. Basi nikatabasamu kwa sababu nilijua kwa jinsi ambavyo babangu ananipenda. Kama sijapewa zawadi ya nyumba leo, basi naweza nikapewa gari kali hata milioni 500 hivi. Nikasema baba bwana, sawa, hamna shida. Na mimi ndo wako ananitengeneza hapa. Baba akasema jamani, waambiwa kutengeneze vizuri sana mwanangu. Leo ni siku yako mrembo wangu, wasije kukuharibu. Kama hawawezi nije mwenyewe. Nikacheka tu kwa sababu babangu anapenda sana makuzi. Hasa na mie, si ndio mtoto wake wa pekee tena. Basi bwana, mimi nikamaliza kuongea na baba. Nancy akaniuliza, wewe ni mzee wako huyo kweli? Nikasema ndio. Ni baba yangu anataka kuja kunipamba mwenyewe, eti hao wataniharibu. Nancy akacheka sana. Akaniambia mzee wako makuzi mengi sana. Nikasema yani babangu acheni tu. Anapenda matani muda wote. Basi bwana, tukawa tunacheka tu. Maana tukiwa pale akaingia bibi wangu sasa. Yaani bwana harusi wangu mtarajiwa Mr. Jovin wa ukweli kabisa. Kaka la Kimanyema yani. Ananivuruga huyu baba, acheni. Basi akanisogelea pale akaja akanikisi. Akanikisi kwenye mdomo. Akaniambia nakupenda sana mke wangu. Basi nikasikia raha hatari. Akaniambia ehe, unaendeleaje? Nikasema niko poa, sijui wewe. Sasa Nancy akadakia. Akasema he, we Jovin, ina maana hapo umemwona mke wako tu, sie tena vifuniko vya soda hata hujatuona. Jovin akatabasamu. Akasema Nancy, samahani bwana. Si unajua nikimwonaga huyu dada na kisura chake kizuri na kuaga sina hali. Nancy akasema sawa bwana. Basi Jovin akamsalimia Nancy pale na akasalimia na wahudumu wa pale, kisha akaendelea kuongea na mimi. Akanambia baby, nimepita mara moja tu. Lakini na mimi naenda saluni Sinza huko kujiweka sawa mke wangu. Na umwambie huyu anayekupamba asikucheleweshe. Saa 7 kamili tunatakiwa kwenda kanisani. Nikasema sawa baba Angel. Basi akanisogelea tena akanikiss, akaniaga akasepa zake. Basi bwana, shoga yenu najichekelea tu. Yaani huyu baba nimeishi naye kwa miaka 4 sasa. Ila nina mahusiano naye kwa miaka 7. Ila nilipopata mimba ndo nilianza kuishi naye. Na binti yetu kwa muda huu alikuwa tayari na miaka 3. Ila kwa kweli nilikuwa sijawahi kabisa kutokumpenda hata siku moja huyu kijana. Kila siku nampenda na kumuona mpya kwangu. Na kila siku natamani kuwa naye karibu muda wote. Bwana yule alikuwa ananipodoa akanisifia. Akaniambia dada, inaonekana mnapendana sana na mwanaume wako, yaani mpaka raha. Nikacheka tu. Nikamwambia asante. Nancy akasema yani hawa wanapendana mpaka wameanza kufanana. Acha tu. Nikabaki nacheka tu. Yule dada akaendelea kusifia, dada wa saluni. Akasema yani mpaka raha. Yaani unaingia kwenye ndoa yako na mwanaume ambaye unampenda na yeye anakupenda. Ndoa yako itadumu sana bila shaka nadhani. Nikasema amina. Basi bwana, nikaendelea kupodolewa pale mpaka mida ya saa 5 nikawa tayari nishamaliza. Na kiukweli nilipendeza sana jamani. Na tangia hapo jamani, mimi ni mzuri bwana. Na shepu kwa kweli nimebarikiwa. Ila mimi ni African Beauty. Mimi sio mweupe na wala sijawahi kuanza kujichubua hata siku moja kwenye maisha yangu Tresha mimi. Basi nikavalishwa na shera langu kabisa.
Kwa sababu baba tayari alishamtuma dereva niletee, na dereva alishafikisha mapema tu. Basi nikaandaliwa kila kitu. Oh my God, jamani nilipendeza sana. Yaani niliwaka mno jamani, mpaka nikawa najionea wivu kwa jinsi ambavyo nimependeza. Basi nikajipiga picha na kitu cha kwanza kabisa nikamtumia mpenzi wangu Jovin. Basi akanisifia sana. Akaniambia umependeza mke wangu, umependeza sana mchumba wangu. Yaani umewaka sana. I say, naoa chombo alafu nakojoa pazuri mno. Jovin bwana, ana mbwembwe sana. Nikabaki nacheka tu. Basi nikatulia pale kusubiria muda huku tukiwa tunapiga story. Yaani tulikuwa busy sana na story za hapa na pale. Si unajua tena. Basi nikiwa pale nangoja muda nifuate kuelekea kanisani, akaingia mtu ambaye hata sikuwa namfahamu kabisa. Akasalimia pale. Afu akanifuata mimi. Akaniuliza wewe ndo Tresha? Nikamwambia ndio ndo mimi. Kwani vipi? Akaniambia kawaida tu madam, wala usiogope. Ila tu nina mzigo wako hapa. Nikastuka sana. Nikamuuliza mzigo wangu? Akaniambia ndio mzigo wako. Nikamuuliza umetoka wapi? Akasema kwamba ukipokea tu utaelewa kila kitu. Nikasema sawa na uomba. Basi yule kaka akanipa bahasha. Kisha wala hakukaa tena, aliaga na kuondoka muda ule ule. Sasa nikabaki na ile bahasha. Nikawa najiuliza ni nani ambaye atakuwa akaniletea zawadi. Hebu kwanza nifungue na nione kuna nini humu. Basi taratibu mimi nikafungua ile bahasha. Sikuamini mimi. Zilikuwa ni picha za utupu ambazo zilikuwa zinaonyesha watu wawili wakiwa kitandani wakishiriki tendo. Na wala hawakuwa wengine ila ni my husband to be, yani Jovin, pamoja na shoga yangu kipenzi kwelikweli, Nancy. Sikutaka kuamini ambacho nilikuwa nakiona mimi. I say, nilifikisha macho yangu kwanza huku nikiwaza labda hii ni edits ama ni vipi. Oh my God. Ni nini hiki ambacho nakiona? Mwanaume wangu na shoga yangu utupu hivi. Nancy alipoona nashangaa sana katika zile picha akaniuliza, kwani shoga unaangalia nini? Mbona umeganda sana jamani? Basi na yeye akasogea akaja kuona nikiwa nimeshika picha zake yeye pamoja na mwanaume wangu wakiwa uchi. I say, na yeye akastuka sana. Nikamuuliza unastuka nini Nancy? Naomba uniambie kuhusu hili. Akabaki kimya akanyamaza, anakunja vidole vyake tu. Nikasema usinitanie Nancy. Naomba uniambie haraka, ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na mwanaume wangu? Niambie mpumbavu wewe. Nancy akasema, he, sasa mimi nahusikaje? Nikasema nini wewe? Kwa hiyo hizi picha huyu sio wewe? Nakuuliza huyu sio wewe? Akasema ni mimi. Aya, ndio ni mimi. Nimechoka kuumia kila siku na kuvumilia ujinga. Huyo ni mimi na huyo ni Jovin. Na tuna mahusiano ya kimapenzi kwa miaka 3 sasa. Ilikuwa ngumu kumeza kwangu. Nilimsogelea nikamkata bonge la kofi la shavu. Lakini Nancy akacheka tu. Akaniambia, he, unaumia nini sasa? Mimi ndo naumia zaidi. Mwanaume wangu leo anaoa. Hivi huyu ni shoga au uyoga? Nikasema Nancy, nini ambacho huelewi kuhusu Jovin kwamba ni mwanaume wangu ambaye nina miaka naye 7. Wewe unakuja kutembea naye. Nancy akasema kwamba ni Jovin ambaye alinitaka mimi na wala sio mimi ambaye nilimtaka. Moyo wangu uliumia sana, tena sana kweli kweli. Nikaona kabisa hapa sina ndoa. Sasa nawezaje kufunga ndoa na mwanaume wa hivi mimi? Hapana. Huenda simjui vizuri. Nilijikuta nalia kwa hasira mno. Nikamkamata Nancy nikaanza kumpiga mangumi ya maana, na yeye hakukubali. Kwa hiyo kilichofuata hapo tukaanza kupigana. Tulipigana sana mle saluni bwana. I say, tulipasua kila kitu mle ndani. Naona hata Nancy mwenyewe alikuwa na usongo na mimi wa siku nyingi sana. Nishasahau kama leo ni siku yangu ya kufunga ndoa. Watu wa pale ndo walitugombelezea huku wakitusihi sana kwamba tuachane na tusipigane. Na watu wengi sana wakimsema Nancy kwamba yeye ndio mnyama. Kwa nini atembee na shemeji yake? I say, Mimi sikutaka tena kubaki pale kwa sababu tayari moyo wangu ulikuwa unaumia sana. Mwanaume nimezaa naye na nikiwa na imani kwamba tutafunga ndoa, afu leo hii anakuja kunifanyia huu upumbavu jamani. Nikatoka mle saluni nikiwa nimevaa shela langu, tena huko nikilia kwa uchungu sana. Nilikuwa nalia kama mwendawazimu yani. Nililia mno. Mbona huyu kaka nilimpenda sana? Kwa nini anifanyie hivi jamani Jovin? Na hata kama ni umalaya, si angeenda nje, ndio kutembea na rafiki yangu kipenzi kweli kweli. Niliumia sana. Sasa nilipotoka nje nikakuta taxi inashusha abiria pale nje na mimi sikujiuliza. Haraka nikaingia kwenye ile taxi, nikakaa nyuma. Nikamwambia dereva twende. Dereva akawasha gari. Akaniuliza, dada, tunaenda wapi? Mnadhani hata naweza kuongea? Nilikuwa nalia tu. Yaani nilikuwa nalia kweli kweli. Dereva akasema, da, pole sana dada. Ila naomba uniambie nikupeleke wapi ili nijue direction ya kuelekea. Nikasema nipeleke kokote tu kaka. Yaani kokote tu. Aisee, nilikuwa nalia mno tena kwa uchungu kweli kweli. Basi yule dereva akaendesha gari mpaka posta. Akanambia, dada, pole sana kwa yaliyokukuta. Ila mimi ndo naishia hapa. Naomba nauli yangu niendelee na ratiba zangu zingine. Kwa kweli sikuwa na pesa yoyote wala sikuwa na simu na vitu vyangu vyote nilikuwa nimeviacha saluni. Nikafuta machozi kwanza. Kisha nikamwambia kaka, samahani, sina pesa wala chochote hapa, samahani sana. Alisikitika sana. Akasema kwa nimechoma mafuta ya bure, sio? Nikabaki kimya, nikamwambia samahani. Akanambia baridi, piga chini basi. Maana utanitia hasara tu hapa, afu mimi hii gari ni ya bosi wangu na ikifika jioni bosi anataka pesa yake. Nikabaki nimetulia tu, yaani hata kushuka sitaki. Yule kaka akanambia, oya, we dada, hebu piga chini bwana. Nini sasa? Ushanitia hasara, nimekutoa Mwenge mpaka posta free kabisa. Unajivuta nini sasa? Shuka bwana, mimi nishavurugwa saizi na maisha. Nikaona isiwe shida. Taratibu nikashuka na shela langu zuri tena la gharama. Nikaenda kukaa kwenye kituo cha hapo hapo kwa pembeni. Nikajinamia pale na yule dereva akatoa gari yake akaondoka. Basi nikabaki nalia tu pale huku nimeinama. Kiukweli moyo wangu ulikuwa unaniuma sana, hasa nikifikiria mambo mengi sana ambayo niliyafanya na huyo mwanaume. Tulishafungua na biashara zetu za pamoja na tunaishi Kinyerezi na ni nyumba yetu ambayo tumejenga wenyewe kwa kushirikiana, kwa sababu yeye ana kazi na mimi nina kazi. Lakini leo hii mwanaume ananitendea vitu kama hivi. I say, nilijinamia pale kuanzia hiyo saa 7 mpaka saa 12 nikiwa sitamani kabisa kwenda nyumbani hata kidogo. Nilitamani hata nilale pale pale tu, ila sio kwenda nyumbani. Japokuwa watu walikuwa wananiangalia sana na kunishangaa, lakini naona walikuwa wanajiuliza huyu bibi harusi au ni nani? Au kakimbia ndoa? Nyie, acheni tu. Basi nikiwa pale kuna taksi ikasimama mbele yangu, kisha dereva akashusha kioo. Kumcheki ni yule yule dereva wa mwanzo. Akanambia, wewe bi harusi, twende. Haraka sana nikakimbilia kwenye gari. Kisha nikapanda siti ya nyuma. Basi mshikaji akaendesha gari yake mpaka Magomeni Mapipa, katika nyumba moja hivi chakavu sana na imechoka kweli kweli. Akaniambia karibu nyumbani. Basi mimi nikashuka pale nikawa namfuata. Kiukweli sikuwa najisikia kabisa kwenda nyumbani kwa sababu kwanza aibu, fedheha, lakini pia nilikuwa na hasira sana kwa wakati huo. Kwa hiyo kwenda nyumbani nilikuwa sitaki kabisa. Basi ile nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa sana na ina vyumba vya uani. Iko chumba cha uani kimojawapo ndo alipanga huyu kaka. Basi akanikaribisha mpaka ndani kwake. Acheni tu, nyumba mbovu hiyo. Sijui mvua ikinyesha wanakuwaga wanaishije. Hebu ninyamaze maana nimesaidiwa tu. Afu huyu kaka sasa hakuwa na chochote zaidi ya godoro lake ambalo aliliweka chini basi na nguo zake zipo kwenye tenga. Akanikaribisha vizuri, akaniambia kaa kwenye godoro. Mimi nikakaa. Akaniambia mimi naitwa Lewis.
Sijui mwenzangu unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Tresha. Lewis akaniuliza kwani una shida gani dada? Mbona umekuwa unalia tu muda wote? Na wakati inaonyesha kwamba wewe ni kama bibi harusi. Imekuwaje kwa dadangu? Maana sijaelewa kabisa kinachokusibu. Yaani ndio kama aliniambia lia. I say, nilizidi kulia. Nililia mno, yaani nililia sana. Tena nililia kwa uchungu sana. Moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Maana nilikuwa najua kwamba muda kama huu ningekuwa ukumbini napokea zawadi zangu za kufunga ndoa. Ila imekuwa tofauti. Basi yule kaka akanisogelea akanikumbatia, akaanza kunibembeleza. Akaniambia unajua nini Tresha? Katika hii dunia kuna mambo mengi sana ambayo yanaumiza, tena mengi mno. Kuna watu ambao wanapitia maumivu makali sana Tresha. Ni mara 10 ya haya ambayo unayapitia wewe. Japokuwa hujaniambia nini ambacho kinakuumiza. Ila bila shaka atakuwa ni mwanaume, si ndio Tresha? Nitikisa kichwa changu kusema ndio, ni mwanaume. Akaniuliza amekataa kukuoa? Nikasema hapana. Ila ni mwanaume ambaye nimemwamini sana na tumekaa kwenye mahusiano kwa miaka 7 na tumezaa na mtoto mmoja. Kumbe alikuwa anatembea na rafiki yangu kipenzi. Nimeumia sana na nimeshindwa kuvumilia. Tena nimeletewa mpaka picha zao za utupu wakiwa kitandani. Lewis akaniambia pole sana Tresha. Najua kwamba unapitia maumivu makali sana. Ila Mungu amekuonesha mapema kwamba huyo mwanaume si sahihi kwako. Huenda kama ungeingia naye kwenye ndoa basi angekupa maumivu makali zaidi ya haya. Sijui unanielewa Tresha. Kila baya ambalo linakukuta unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu huenda Mungu anakunusuru na mabaya na magumu zaidi ya haya. Ila nakushauri achana na huyo mwanaume, hakufai tena. Na achana pia na urafiki na huyo Nancy, pia si rafiki wa kweli. Na kisha ujikaze na uendelee na maisha yako kipenzi. Kwa sasa tazama mwanao tu, usikubali kurudishwa nyuma na wajinga wachache Tresha. Kuna muda binadamu huwa tupo kwa ajili ya kuumizana tu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa strong sana ili maisha yaende na usimame kama mwanamke. Nikasema sawa, na nikaona nimepata na amani muda huo. Hata nikapunguza angalau kulia. Yule kaka akatoa dera kwenye tenga lake, akanambia sikia, vaa hili. Ni la demu wangu lakini hana noma kabisa. Basi nikapokea, nikamshukuru sana Lewis. Nikamwambia Mungu atakulipa. Akasema usiwaze wala nini Tresha, kuwa nomo tu kipenzi. Nikasema sawa. Basi akatoka nje. Na mimi hapo ndo nikatoa shela la ndoa sasa, na lilikuwa kubwa sana na zito kwelikweli. Lakini kwa muda huo ambao nilikuwa nimevurugwa mimi wala sikuona kama ni zito. Nyie acheni tu. Basi taratibu nikavaa lile dera nikapumzika katika lile godoro, bado nikiwa na stress nyingi sana. Huzuni haikuwa imeniisha. Yaani niliumia sana kwa kufanywa mjinga kwa muda wote huo bila ya mimi mwenyewe kujua. Niliumia sana jamani. Na moyo wangu uliuma mno. Lakini ndo maisha na ndo wameamua kunitendea haya. Sasa mimi nafanyaje? Nikiwa nawaza pale akaingia Lewis na sahani ya ugali, akaweka chini. Kulikuwa na dagaa pamoja na kachumbari. Akanambia Tresha, shuka upige msosi. Mbona sijazoea hiki chakula lakini. Nikasema asante mwaya, mimi hata sijisikii kula kabisa. Akanambia sasa mimi nimepika kingi sana kwa ajili yako mshikaji wangu. Afu naona nikataa. Nitakimwaga chakula hiki, njoo upige hata tonge tatu. Basi ikabidi niinuke na nisogee tu. Nikala kidogo sana kwa sababu kiukweli chakula chenyewe kile kwanza sikuwa nimekielewa. Bado nina stress zangu za maisha. Acheni tu. Baada ya kula kaka akanipa panado. Akaniambia kunywa kwanza afu ndo ulale, maana umelia sana, kichwa kitakuuma. Nikasema sawa, asante sana Lewis. Akaniambia usiwaze wala nini, wewe ushakuwa mshikaji wangu tena. Ila huyu bwana. Basi bwana, nilikaa muda mchache sana na Lewis, lakini tayari nishamsoma kwamba ni mtu wa kuongea sana na makuzi makuzi sana. Lakini huyu wala sio mkubwa sana. Alikuwa kwenye miaka 28 hivi, yani makamu yangu kabisa. Ila ni mtu wa makuzi sana. Yaani hata anavyoongea anaonekana.
Basi alipomaliza kula akaniambia, Tresha, wewe pumzika hapa, mimi naingia chumba cha kati hapo, kuna mshikaji wangu naenda kumbonji naye. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa, jioni upo nyumbani. Si unaona geto lilivyokuwa kali hili? Basi nikabaki kucheka tu, maana huyu kaka anaongea sana. At least sasa alinifanya nikapata amani kidogo Lewis. Basi akasepa zake, mimi nikainuka nikafunga mlango kwa ndani, kisha nikarudi kwenye godoro sasa. Kiukweli huu usiku sikulala hata kidogo. Nilikuwa nawaza tu na kulia. Yaani niliwaza sana, niliyawaza mengi mno. Nilikuwa nalia kweli kweli, japo ile kimya kimya ili watu wasinisikie. Ila hili swala liliniumiza sana jamani. Nilihangaika tu kwenye godoro mpaka kulikucha. Yaani ile saa 12 ndo nilifumba macho kidogo sana na sikulala sana, nikasikia mlango unagongwa. Nikajua ni Lewis. Nikaenda kufungua. Sinakutana na mwanamke. Akanisukuma kisha akaingia ndani. Akasema nilikuwa nakutaka sana we malaya. Maana kila siku nasikia tu habari kwamba Lewis anaingizaga dem ndani. Haya leo nimekuona na nitakukomesha leo. Kiukweli sikuweza hata kuongea. Nikabaki namtazama tu. Akasema unanitazama eh? Endelea kunitazama na ulivyo huna haya umepewa na dela langu umevaa, si ndio? Nikabaki kimya kwa sababu tayari nina majanga yangu kichwani. Kisha nije kuvurugwa tena. Basi nikabaki tu kumwangalia, maana nilionao tayari ananitosha. Lakini yule dada akiendelea kuongea mlango ulifunguliwa na Lewis akaingia. Akasema we Jeni, vipi hapo na dadangu? Akasema dadako? Dadako yupi? Huyu si mwanamke wako? Unadhani sijui? Lewis akasema mshenzi kabisa wewe. Mwanamke, mimi mwanamke wangu anaweza kuwa dadangu? Huna haya hata aibu wewe. Huyu ni dada yangu na ndio maana nimemwachia chumba. Kama angekuwa mwanamke wangu usingenikuta na mimi nimelala huko. Hauna adabu, si ndio? Nikaona yule dada kanyoya kidogo. Akasema sasa Lewis, mimi kila nikikwambia unipeleke kwa ndugu zako unakuwa hutaki. Mimi nitawajuaje ndugu zako? Jamani wifi, nisamee mimi. Mimi sikujua. Huyu kakako naye hajatulia. Nikatabasamu tu. Nikamwambia usijali wifi, nimekusamee. Lewis akasema mwandalie wifi yako chai, hayupo sawa kidogo, ndio maana akaja kupika yake. Ila Lewis, basi nikabaki nachekea moyoni tu. Yule dada akaanza kuniandalia chai. Lewis akanisalimia, nikamwambia nimeamka poa tu. Ila natamani sana kurudi nyumbani sasa ili nikaweke mambo yangu sawa. Lewis akasema unahisi upo sawa kwa sasa? Nikamwambia ndio. Kama kutokea ameshatokea na pia siwezi kujichimbia huku zaidi. Bado mtoto wangu ananihitaji sana kuliko chochote. Lewis akasema ni kweli, mtoto wako anakuhitaji zaidi. Basi ngoja upate chai, kisha mimi nitakurudisha nyumbani, wala usijali. Nikasema sawa na asante sana Lewis kwa wema wako, sitosahau. Lewis akasema usijali, wewe ni mshikaji wangu bwana. Basi nikatulia pale, Jeni akaandaa chai na vitumbua. At least hii asubuhi nilikula kidogo. Nilikula vitumbua vitatu na chai. Nikashukuru sana kisha nikamwaga Jeni kwamba mimi naenda. Akaniambia sawa, karibu sana kwetu. Nikamshukuru sana. Akaniambia lakini mimi nilizani bado upo upo kidogo hivi. Nikasema hapana, nimepata udhuru kidogo. Naona nirudi nyumbani tu. Ila asanteni sana kwa kunikaribisha vizuri, nawapenda. Basi sikutaka maneno tena. Nikajiinua taratibu na Lewis akaniongoza mpaka alipokuwa amepaki taksi yake. Akanambia vipi? Nadhani sasa upo sawa kidogo na ndio maana umetamani kwenda kuiona familia yako sasa. Nikasema ndio. Akanambia sawa, kuwa na amani na uwe strong kipenzi. Nikasema sawa, nitajitahidi kuwa hivyo. Akaniuliza ehe, nyumbani ni wapi sasa? Nikamwambia tuelekee Masaki kwanza. Nilitaka kuanzia kwetu kwa wazazi wangu, yani kwa baba yangu. Lakini pia huwa tunaishi na shangazi pamoja na familia yake hapo. Na kama nilivyosema kwamba shangazi yangu ndo alionilea mimi tangu mama yangu alipofariki dunia. Kwa hiyo ndo kama mama yangu. Basi Lewis wala hakuwa na maneno tena. Na moja kwa moja akawasha gari yake mpaka Masaki na nikamwelekeza mpaka nyumbani kwetu.
Nilimwona Lewis anashangaa sana nyumba yetu. Akanambia, wewe kumbe wakishua eh? Mbona hukuniambia? Nikacheka tu nikamwambia hapana, mbona kawaida. Akaniuliza hapa ndo kwenu? Nikamwambia ndio, hapa ndo napoishi na baba yangu. Karibu ndani Lewis. Akasema hapana, nitakuja siku nyingine bwana. Nikasema sawa. Ila sasa Lewis, naomba andika namba zangu, maana nilitupa mpaka simu kwa kuchanganyikiwa. Akasema usijali, naelewa Tresha. Basi nikamtajia namba zangu pale akaandika. Kisha tukaagana pale. Basi Lewis akaondoka zake na mimi taratibu nikaingia ndani. Nikuta familia yangu pamoja na ndugu zangu wote wako sebuleni. Shangazi yangu aliponiona akainuka akaja kunikumbatia. Aisee, hapo sasa ni kama vile nilitoneshwa kidonda changu. Nikaanza kulia tena. Shangazi akaniambia, Tresha, nyamaza mwanangu. Tunachokishukuru umerudi salama na tunajua kila kitu ambacho kimekutokea. Please, naomba utulie. Tulipata mashaka sana tukahisi labda hata umeenda kujizuru huko. Please, tulia kipenzi. Yaani tulia kabisa. Nilisema shangazi, ina maana Jovin hanipendi. Kwa nini akanisaliti na rafiki yangu kipenzi? Shangazi, hii ni sawa na haki kweli? Ninaumia sana shangazi. Mbona mimi mwaminifu sana kwake? Kwa nini akanifanyia hili? Tena na rafiki yangu kipenzi. Aisee, nililia sana. Wakaja dada zangu, yani watoto wa shangazi yangu, nao wakaanza kunibembeleza kwamba nitulie na kila kitu kitakuwa sawa. Hapo muda wote baba yangu katulia pembeni anaangalia tu. Basi dada zangu wakaninyamazisha pale na nikatulia. Nikakumbuka tu kumuulizia binti yangu, lakini wakaniambia kwamba amelala muda sio mrefu. Kisha baba sasa akaniita. Akaniambia, Tresha, njoo chumbani. Basi nikanyanyuka nikamfuata chumbani kwake. Akakaa kwanza kitandani. Akaniambia pole sana kwa maumivu makali ambayo umeyapitia mtoto wangu. Nikasema asante baba. Akaniambia lakini siku nyingine likitokea swala gumu kama hili, cha kwanza tushirikishe wazazi wako ili tujue tunakusaidiaje, na sio kujichukulia maamuzi mpaka unaamua kuondoka nyumbani. Sio sawa binti yangu. Nikasema nimeelewa baba. Pia naomba unisamehe sana kwa sababu kama nilichanganyikiwa tu. Baba akaniuliza unampenda Jovin? Nikasema ndio baba, nampenda sana tu. Hapo niliongea huku nalia. Baba akasema usilie. Ni kweli Jovin amekiri kwamba amewahi kutembea na Nancy mara moja tu, tena akiwa kalewa na hajielewi, na ameomba msamaha mbele ya familia, na ndugu na familia yake imekuja hapa, wameomba sana radhi. Lakini Jovin anasema kwamba aliingia katika mtego wa Nancy kwa ushawishi wa Nancy, na sisi wanaume ni wepesi sana kushawishika. Unaonaje ukimsamehe mwenzio na mkafunga ndoa yenu ili mumlee mtoto wenu? Nikasema baba, kwani unataka mwanao nikaumie tena? Yule mwanaume ameshakuwa sio mwaminifu kwangu, ndo atakuwa hivyo hivyo tu milele na milele. Nitaenda kuteseka kwenye ndoa baba. Leo katembea na rafiki yangu, Kesho na kesho kutwa atatembea na ndugu zangu. Hapana baba, mimi sitaki, sihitaji kabisa haya mambo, yaani sihitaji kabisa mimi. Baba akasema lakini Angel ni mdogo, au unataka akue kama wewe bila ya mzazi mmoja na ili hali baba yake yupo? Fungua moyo mwanangu. Mimi nimeshaongea na Jovin na anajutia sana. Anajuta kama mwanaume. Naelewa kabisa alichokipitia Jovin. Naomba umsamehe na muendelee na maisha yenu. Lakini mbona kama bado nampenda sana Jovin? Oh my God. Hivi kweli nimsamehe na nifunge naye ndoa? Je, akiyarudia haya haya? Mbona naogopa lakini. Nilisema baba, nipe muda wa kuyafikiria haya kwanza. Babangu akaniambia ni sawa, hamna shida. Hamna shida kabisa binti yangu. Basi nikanyanyuka nikamwacha baba na moja kwa moja nikaelekea chumbani kwangu, nikawakuta kabinti kangu kamelala. Na bado ni mdogo sana, yaani ndio kwanza na miaka 3. Ni anatuhitaji yote bado. Au nitamfanyia ubinafsi mtoto wangu, maana ni kama najiwaza mimi zaidi na sio yeye Mungu wangu. Basi Basi nikamsogelea mwanangu pale na mimi nikasogea nikamkumbatia. Na usingizi ukanipitia. Nilikuja kushtuka namuona Jovin amekaa kitandani akituangalia mimi na mtoto wake. Nilichukia sana. Yaani nilipoiona sura yake kwa kweli nilichukia mno. Yaani nilimchukia ghafla wakati ni mwanaume ambaye nampenda sana. Basi Jovin akanisogelea kisha akanipigia magoti. Akasema, Tresha, naelewa nimekuumiza sana, tena zaidi ya sana kipenzi changu. Nimevunja imani yangu kwako. Ila nakupenda sana mwanamke wangu. Nakupenda na kukuwaza kuliko chochote. Nisamee mama Angel, tuendeleze maisha. Nikamuuliza, hivi kwangu ulikuwa unakosa nini wewe mwanaume? Sijui mambo ya kitandani? Akasema hapana, sio hivyo mwanamke wangu. Nikamuuliza, au labda mimi ni mbaya? Akasema hapana mke wangu, wewe ni mzuri sana. Nikasema sawa, niambie shida yangu ambayo imekufanya wewe ukaenda kuanzisha mahusiano na rafiki yangu Nancy. Ina maana hukuona wanawake wengine mpaka ukaenda kutembea na Nancy? Jovin akasema nililewa hiyo siku mke wangu, na wewe ulikuwa umesafiri kikazi, na ndo Nancy akanishawishi tukafanya vile, na ni muda sana, sikujua kama akanipiga picha. Nikamwambia acha kelele, muongo mkubwa wewe. Nancy ameniambia kwamba mna miaka 3 kwenye mahusiano, kisha unasema kwamba umelala naye siku moja tu. Unaona mimi ni boya? Na kuuliza wewe mwanaume. Sasa sikia, kuanzia leo mimi na wewe basi tena. Sikuhitaji kabisa na sikutaki abadani. Nadhani utakuwa umenielewa. Akasema hapana Tresha, usifanye hivyo. Tumeishi miaka 7. Ushawahi kuniona mumeo na chembe chembe zozote zile za kukuchiti? Sijawahi kufanya hivyo hata siku moja. Please mama yangu, naomba unielewe, nakupenda sana. Yaani nakupenda kuliko chochote kile, nakuhitaji sana kipenzi changu. Mimi wala kwa kweli sikutaka kumsikiliza hata kidogo. Nilimuona ni mnafiki tu na ni mshenzi kabisa. Basi akaanza na kulia pale huku akiniomba sana msamaha kwamba nimsamehe, maana yeye ananipenda sana mimi. Na nilimwamini anachokiongea kiukweli. Mimi nilimwambia hata upige magoti mpaka kesho asubuhi, mimi sikuhitaji na sikutaki katika maisha yangu. Yaani fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Full stop. Basi alijiliza sana hapo na mimi nikakausha kimya. Alipochoka akanyanyuka mwenyewe na akaondoka zake, na mimi nikainuka nikaenda kuoga. Nilipotoka nikakutana na binti yangu ameshaamka, nikaenda kumuogesha na kumvalisha vizuri. Kisha akataka kutoka sebleni, nikamwacha aende tu. Mimi nikabaki nimejilalia tu pale kitandani, mawazo yakiwa ni mengi sana kichwani kwangu. Aisee, acheni tu. Nikiwa mbali kimawazo nilistuka na sauti ya dada Irene. Alikuwa ananiita. Yaani hata sikumuona ni saa ngapi kaingia chumbani kwangu. Irene ni mtoto wa kwanza kabisa wa shangazi yangu ambaye alinilea. Kwa hiyo ni dada, binamu yangu yani. Irene akasema, Tresha, pole sana kipenzi changu. Nikamwambia atapita tu dada. Irene akanambia umegoma kumsamehe Jovin. Nikasema sio mimi, ni moyo wangu ndio umegoma kabisa na nahisi simuhitaji kwa sasa. Akanambia okay. Kwa hiyo umeamua kumpa ushindi Nancy sasa. Yaani rasmi umemwachia Nancy awe na Jovin, baba wa mtoto wako. Ah, mbona pagumu. Nikasema hapana dada. Akanambia sikia, hawa wanaume wapo wachache sana siku hizi. Hivi unadhani mwanaume handsome na muelewa kama Jovin utampata wapi? Mwanaume ambaye ana kijikazi chake na vipesa vyake, at least mnasaidiana maisha, utampata wapi? Ni mwanaume wako yule. Mmekuwa pamoja kwa miaka 7. Leo unamwacha kizembe aende. Una akili timamu wewe binti? Labda nikwambie, wanaume kuchepuka na kufanya umalaya ndo zao. Kwa hiyo unamwacha bure mwanaume wako. Hapo mshenzi ni huyo shoga yako. Kama alijipeleka na kujirahisisha kwa Jovin, ulitaka mwanaume afanye nini? Na mbaya zaidi alilewa. Au Jovin ana tabia za umalaya malaya? Nikasema hapana, wala sijawahi kuona huko nyuma kabla ya hili tukio. Irene akanambia sikia, usimpe faida yule dada.
Yes, katangaza vita na wewe, ingia upigane. Sasa unataka ukae pembeni umwachie ushindi kifalafala yule mjinga? Akili zako zinachaji kweli wewe? Nikasema lakini Dairini, nitakuwa sina imani tena na yule mwanaume kwa alionifanyia. Sitakuwa naishi na mtu ambaye sina amani naye tena. Dairini akanambia imani mtaijenga tena na maisha yataendelea. Ila usiachane na mwanaume wako kwa sababu ya msingi mmoja. Yeye kama kataka kufanywa keshafanywa, aende huko. Kwanza wewe ni mwanaume anavyokupenda mpaka analia. Hivi unadhani masiala eh? Hivi kati ya wewe na yule, mbona kakuchagua wewe? Manake anakupenda sana. Hebu simama kikamanda na uache ufala. Basi nikabaki tu kimya. Dada Irene akanipa simu akanambia shika simu yako. Jana tulipewa pale saluni uliiacha. Nikasema asante dada. Akanambia kaa kwa kutulia na maneno yangu yafikirie hayo. Nikasema sawa dada. Basi akatoka. Nikabaki kuwaza kwamba nikubali kuendelea na mwanaume wangu ama vipi. Maana kama kumpenda, aise nampenda. Tena nampenda haswa. Sielewi kwa kweli. Nikiwa nawaza akaingia shangazi akiwa na sahani ya chakula mkononi. Akanisini ile kwanza. Na mimi nikala tu kwa sababu nilikuwa na njaa sana. Nilipomaliza kula shangazi akanipa maneno yale yale kama ya dada Irene, kwamba nimsamehe tu mwanaume wangu, malaya ndio tabia za wanaume na nisimpe chance Nancy. Lakini pia nimwangalie mtoto, bado anahitaji upendo wa baba yake. Basi nikaona sawa, ngoja nijipe muda zaidi, lakini tayari nishaanza kuelewa na kufungua moyo wangu juu ya Jovin. Shangazi akaniambia nipumzike kwa sababu nitakuwa nimechoka sana. Na mimi kwa muda huu kweli sikutaka kuwaza lolote. Nilivuta shuka langu, nikaanza kuvuta usingizi taratibu sana. Na kweli nilipitiwa usingizi mzito sana hii siku. Nafikiri sababu ya kutokulala vizuri usiku wa jana. Basi usingizi mzito ulinipitia pale, nikaja kustuka asubuhi kabisa na niliamshwa na simu yangu kuita. Hakuwa mwingine bali ni Jovin. Nikaiangalia sana ile simu, lakini sikutaka kupokea kabisa mimi. Bado nilikuwa na hasira sana juu ya huyu mwanaume. Yaani ananichukuliaje mimi ama ananionaje mimi kwa mfano? Moyo wangu ulikuwa unauma sana na nikapotezea kabisa simu yake mimi. Basi alipiga sana Jovin, yaani sana. Wala mimi sikutaka kumfuatilia kabisa. Zilipita siku mbili nikiwa nimemchunia kabisa Jovin, yaani tena nilimblock kabisa kwa sababu alikuwa anatuma SMS zake za kuomba msamaha na mimi kwa huo muda sikutaka kumsikiliza kabisa. Na kwa hizo siku mbili angalau kidogo nilikaa sawa, maana baba na shangazi yangu walikaa karibu yangu sana pamoja na ndugu zangu, huku fujo za mwanangu zikiniburudisha. Basi nashukuru mambo yakawa yanaenda sawa kabisa, na hapo nishamblock Nancy kila sehemu na nishafuta namba zake kabisa pamoja na picha zetu zote ambazo tuliwahi kupiga pamoja. Nilimuona snitch sana, yaani nilimuona kama muuaji mpumbavu yule. Basi kidogo nikawa na amani tu. Na siku ya tatu nikiwa chumbani kwangu na mchana mwanangu nywele na kumbana, mlango ukagongwa, nikajua labda ni shangazi yangu. Nikasema ingia anti, ila aliingia mama mkwe bwana. Angel alipomwona bibi yake alimkimbilia kwa furaha sana, kisha akamdandia na bibi yake pia akamnyanyua kwa furaha kweli kweli, kisha akasogea pale nilipokuwa mimi. Mimi nikamsalimia kwa adabu zote na yeye akaitikia, kisha akamwambia Angel aende nje ili abaki kuzungumza na mimi. Kweli mtoto akatoka nje, nikabaki na mkwe wangu sasa. Akanambia pole sana kwa yote yaliyokutokea kipenzi. Tusamee sana. Kama familia tunajisikia aibu mno kwa yote yaliyotokea. Tumepokea hii aibu kwa mikono miwili, maana hakuna wa kumwachia. Na hili linaumiza sana. Yaani linaumiza sana jamani. Nikasema mama, wala nyie hamna makosa yoyote yale. Aliyofanya haya mbona sio mtoto, ni mtu mzima na anajitambua sana tu. Ni vile ameamua tu kufanya hayo. I say, Mama Jovin akanipigia magoti. Akasema mwanangu, naomba utusamee sisi kama familia. Labda tumemlea vibaya Jovin na ndio maana akafanya haya. Ila anakupenda sana. Naomba umsamee pia na mrudi kama zamani.
Usikubali kumpa nafasi shetani zaidi binti yangu. Ni kweli Jovin kanikosea. Ila huyu mama kunipigia magoti sio sawa kabisa. Basi nikamnyanyua haraka kisha nikamkalisha kitandani. Nikamwambia mama, usifanye hivyo. Sio sawa kabisa kufanya hivyo. Basi mimi nimeshamsamehe kabisa Jovin. Nilihisi huenda labda anahitaji nafasi ya pili, japokuwa akachezea ya kwanza. Lakini niliona kwamba nimsamehe kabisa. Maana ni mwanaume ambaye nimekuwa naye pamoja kwa muda mrefu sana na ndo kosa lake la kwanza. Basi mama Jovin akanishukuru sana na akanikumbatia kabisa, na shangazi naye akaingia, wakaanza kukazia kwamba nimsamehe Jovin, o nimsamehe, yani kila mtu akawa anamwombea msamaha. Nikasema sawa, nimemsamehe na niko tayari kuendelea naye pale tulipoishia. Basi ndugu zangu wakafurahi sana, hasa mkwe wangu. Na huyu mama kiukweli alikuwa ananipenda sana. Maana mimi ni binti ambaye sinaga shida na watu kabisa. Basi na mimi ile kusema kwamba nimemsamehe nilijihisi na amani sana. Na tukaongea ongea pale na chakula cha mchana tulikipata kwa pamoja huku tukiongea sana. Basi baada ya pale mama mkwe aliaga na kuondoka zake, na mimi nikaendelea kuongea na ndugu zangu. Na niliona ndugu zangu wanajitahidi sana kunifanya niwe mwenye furaha, na walikuwa wananiongelesha sana. Mara wanaongea hiki, mara wanaongea kile, yani mpaka raha. Basi nikaingia chumbani kwangu, nikavuta simu yangu. Hapo sasa ndo nikamunblock Jovin na mimi ndo nikampigia yeye. Haikuchukua muda, simu haraka ikapokelewa. Akasema, vipi kipenzi changu, unaendeleaje mama yangu? Niambie Tresha yangu, ni kweli umenisamehe? Nakupenda sana Tresha, nakupenda mno na nakuhitaji sana. Niambie unahitaji nini? Hmm? Nipo hapa, niambie. Yaani alikuwa anaongea haraka haraka kama vile haamini kama nimempigia. Nikasema baba Angel, nitoe out tu leo, tuwe pamoja basi. Akasema sawa mwanamke wangu, niambie unataka kwenda wapi? Hmm? Unataka nikupeleke wapi mwanamke wangu? Hebu niambie mrembo wangu. Nikacheka tu. Nikamwambia unapopapenda we mpenzi wangu. Akanambia okay, nakufuata hapo saa 2 kamili usiku mwanamke wangu, sawa? Nikamwambia sawa. Akasema nakupenda sana kuliko chochote. Basi nikamjibu nikamwambia nakupenda pia mpenzi wangu. Nikakata simu yangu. Niliona kabisa huyu mwanaume ananipenda sana. Sema itakuwa kateleza tu. Basi nikatulia zangu nikiendelea na mambo yangu ya kawaida. Ila kufika saa 2 usiku nilijiandaa vizuri mtoto wa kike, na nilikaa sana kwenye kioo kwa kweli. Nilirembwa sana sura yangu na ilizidi kuvutia na kupendeza. Yaani nilitulia haswa kwenye kioo. Nilitaka ni wake. Nilitaka ni wake ni wa kike jamani. Si unajua tena watoto wa kike. Nilivaa kigauni changu cha pinki kizuri cha satini kilichokamata vizuri sana mwilini mwangu na nikapiga na kiatu changu cheusi. Niliwaka sana. Yaani ukiniangalia lazima ugeuke mara mbili. Nilijiweka sawa kabisa. Kisha taratibu nikawa natoka zangu, nikakuta ndugu zangu wote sebuleni. Dada Elini akasema, "He, shoga, mbona umewaka hivyo?" Nikacheka tu. Baba akasema, hii safari kwa baba Angel. Nikaona aibu jamani. Nikasema baba, mimi siendi huko. Shangazi yangu akasema, jamani, mwacheni mwanangu. Tena mwacheni kabisa mtoto wangu aende anapopataka kwa muda ambao anautaka. Basi nikacheka tu. Angel naye kaona nimependeza, kajua labda natoka. Akanifuata sasa ananiambia mama, twende wote. Wewe aniache nikamalizane na mwanaume wangu kwanza. Basi shangazi akamchukua, lakini kalikuwa kanalia. Si unajua tena watoto. Mimi nikaona huyu naye huyu anataka kuniharibia mtoko wangu. Na muda huo huo ndo Jovin alikuwa ananipigia simu. Nikapokea. Akanambia nimeshafika mwanamke wangu. Nikasema sawa nakuja. Basi nikatoka zangu nje nikaacha kilio huko cha Angel. Nikajua kwamba atabembelezwa tu na atanyamaza. Mie moja kwa moja nikatoka nje. Nikamkuta mchumba wangu nje ananingoja kwa hamu zote. Basi alivyoniona akanifuata pale, akanikumbatia kwa nguvu na kwa hisia mno. Yaani kama anataka kuingia mwilini mwangu.
Akanambia, mpenzi, nilikumisi sana jamani, yaani sana. Nakuhitaji sana kipenzi changu. Yaani sana tu. Basi nikatabasamu nikamwambia ndo niko hapa. Mwanaume akanishika mkono moja kwa moja tukaelekea kwenye gari. Akanifungulia mlango nikaingia, kisha naye akaingia. Basi tukaelekea Kigamboni, sehemu moja hivi inaitwa Villa Village. Ni sehemu nzuri sana kwa kapo, yaani kunavutia na kumekaa kiromantic sana. Basi ndo tulimaliza nusu ya usiku wetu tukiwa hapo na tulipata dina hapo. Na kikubwa zaidi alikuwa ananiomba sana msamaha na mpaka alinionyesha SMS za Nancy ambazo zilikuwa zinaonyesha Nancy ndo anamlazimisha mwanaume wangu mapenzi na wala sio Jovin. Niliona nifungue moyo wangu tu. Huenda kweli kashawishiwa na kama mwanaume akashindwa kujizuia kabisa. Basi tulipomaliza siku yetu pale, mwanaume wangu alinichukua akanirudisha kwetu. Yaani sio kwa wazazi tena, bali tulipokuwa tunaishi mimi na yeye pamoja na mtoto wetu. Huko sasa ndo tulienda kumaliziana hasira zetu pamoja na chuki zetu zote. Tulishughulikiana haswa. Shahidi kikawa kitanda chetu bwana. Jovin alinipa penzi zito sana, mpaka nilichanganyikiwa. Nikawa nalia tu kwa mahaba jamani. Maneno mengi sana mazuri nilimwambia. Mara oo, nakupenda sana, mara vile. Yaani nililopoka shoga yenu kweli kweli. Si mnajua tena jamani, tangia zamani nampendaga huyu kaka. Basi tukamaliza shida zetu zote pale na tukakubaliana kuanza upya tukiwa kama wapenzi. Basi tulimaliza tuko hoi. Tulikumbatiana na kulala hapo hapo. Asubuhi Jovin alinipa tena nakwambia. Yaani ilikuwa hatari. Huba la kusameheana tena ilikuwa ni moto jamani. Basi baada ya hapo sasa ndo tukabebana tukaenda kuoga sasa. Tulipotoka nikaenda kuandaa breakfast, tukanywa kwa pamoja huku tukiongea sana. Hapo sasa Jovin alikuwa anamkandia sana Nancy. Na alinielezea ni kwa jinsi gani ambavyo Nancy amekuwa akimsumbua na akimtaka, lakini yeye hakuwa anamtaka kabisa. Na hata siku aliyotembea naye, mimi nilikuwa nimesafiri kikazi, na hiyo siku Jovin alienda kunywa sehemu, akakutana na Nancy, na ndo yakatokea hayo. Nilimuelewa sana mwanaume wangu na wala sikuwa na shaka naye kabisa. Na niliona Nancy ni shoga mbaya sana na hanifai hata kidogo yule dada. Basi katika maongezi yetu tulikubaliana kufunga ndoa tena ila mwezi ujao. Na mimi sikuwa na shida kwa sababu nilimwamini sana mwanaume wangu. Na jioni ya hiyo siku mimi na Jovin tulienda wote mpaka nyumbani na tukawaelezea vizuri familia kwamba tumesameheana na tuko tayari kufunga ndoa yetu. Mzee akafurahi sana na kutusihi sana kwamba tuwe makini, na akamsema sana Jovin kwamba haya yasije yakajirudia tena, na akatushauri kwamba kama sisi tutakuwa wa kukwazana sana basi tutampa shida mtoto, na pia tujitahidi sana kuwa waaminifu katika mapenzi yetu na ndoa yetu. Jovin alizidi kuomba msamaha kwa mzee na mzee akatubariki tena. Basi baada ya hapo mimi nikapanga kurudi tena kuendelea kuishi na mwanaume wangu, ila mzee aligoma. Alisema hapana, utakaa hapa mpaka Jovin atakapokuoa. Basi ikabidi nikubali kishingo upande tu na sikuwa na cha kufanya. Kwa hiyo Jovin akaniacha nyumbani, yeye akaondoka. Na baada ya wiki moja ni kweli tulianza kufanya mipango ya ndoa na tukapewa mwezi mmoja tena kwenda kufunga ndoa. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa niko home, niko zangu busy mwenyewe napanga nguo, simu yangu ikaita na namba ilikuwa napiga ilikuwa ni ngeni. Basi mimi wala sikuwaza sana, nikapokea ile simu. Lakini anayeongea alikuwa ni mwanaume. Nikamsalimia naye akaitikia. Akasema, Tresha, mimi ni Lewis. Sijui unanikumbuka? Wow, kumbe ni Lewis. Basi nikafurahi sana. Nikasema jamani, mbona hukunitafuta kwa muda mrefu we mkaka lakini? Akasema da sister, acha kabisa. Yaani simu yangu ilizingua bwana na ikaharibika kabisa. Kwa hiyo sikuwa na simu kabisa kama wiki mbili hivi. Uko poa lakini? Nikamwambia ndiyo, mimi niko poa Lewis. Sijui mchumba wako. Lewis akacheka sana. Akasema kivuruge wangu yupo na hajambo, anaendelea vizuri sana. Kisha akaniuliza vipi kuhusu yule mwanaume mlimalizana? Nikamwambia Lewis, Nimeamua tu kuyapotezea na nimeamua kuanza upya na mwanaume wangu. Sasa hivi tuna kama wiki 3 hivi mbele tunafunga ndoa. Lewis akasema yaani umemsamehe msaliti aliyetembea na shoga yako mpaka wakapigwa picha za utupu hivi hivi. Hivi ni kweli au naota? Nikacheka nikamwambia ni kweli wala uote. Ila nimeamua tu kuwa na mwanaume wangu basi. Unajua maisha tunakosea kila leo na bado Mungu anatupa nafasi. Basi na mimi nimeona kwamba nimpe tu nafasi ya pili mwanaume wangu. Lewis akasema haya bwana, usiingilie sana mambo yako, ila huyo sio mwanaume. Mimi najua sana tabia za wanaume wa hivyo. Yaani huyo atakusumbua sana, ila kwa kuwa umemsamehe sawa. Nikasema Lewis bwana, hebu achana na hizo story. Niambie lini utakuja kwetu atakunitembelea. Lewis akasema nitakuja tu Tresha, wala usijali. Nikamwambia sawa. Ngoja nikutumie kipesa kidogo kanunue hata simu nzuri. Si ulisema hiyo inakusumbua mpaka ukawa upatikane. Lewis akasema ndio. Hii simu inanisumbua sana, yaani sana tu. Nikasema usiwaze. Si unajua wewe ni mshikaji wangu. Basi nikasikia Lewis anacheka sana. Maana hivi yeye ndio huwa anapenda kusema. Basi nilivyokata tu simu nilimtumia 500,000 Lewis. I say, Lewis alipiga simu kunishukuru sana. Yaani sana. Alinishukuru mara mbili mbili. Alinishukuru mno. Mpaka nikasema we Lewis, hizo asante mimi zinanitosha bwana. Hebu nenda kanunue simu. Akasema poa. Basi nikaweka simu yangu pembeni nikaendelea zangu na mambo yangu. Zilipita kama siku 3. Siku hiyo sasa nilipigiwa na namba ngeni. Yaani mtu ambaye wala sikuwa nimemsave kwenye simu yangu. Ila nilipopokea nilijua vizuri ile sauti. Alikuwa ni Nancy, wala si mwingine. Akaniambia naona shoga unakomaa na umegoma kabisa kuniachia mwanaume wangu, sio? Nilicheka kwa hasira sana. Nikamuuliza mwanaume wako yupi? Akaniambia sikia nikwambie. Mimi huyo Jovin hawezi kuniacha na ananipenda mno. Yaani kwangu hajiwezi na anampa mambo ambayo wewe hata siku moja hujawahi kumpa. Labda nikwambie tu, kama anakujaza upumbavu wowote anakudanganya. Huyo mumeo kwangu kaoza. Kwa hiyo cha kukushauri achana na Jovin. Wala hana mapenzi ya dhati na wala hakupendi. Ila ananipenda na kunihitaji mimi. Unajisumbua msichana kukubali kufunga ndoa na Jovin, ni unaenda kuteseka tu kipenzi. Maana mimi hawezi kuniacha na mimi sitomwacha. Na kiufupi hatutoachana. Yaani wewe utakuwa katika ndoa kama kivuli tu, ila mapenzi yote nitakuwa napewa mimi. Na ndio maana nilikutumia zile picha ili kukuzuia mapema kabisa usifunge ndoa na mwanaume wangu. Full stop. Kwanza nilicheka sana. Nikasema mwanamke mbaya sana wewe. Yaani mkavu hata haya hauna. Lione kwanza, eti mwanaume wangu. Huyu Jovin ina maana hujui kwamba ni mwanaume wangu. Ina maana kila kipindi mimi nakuwa nipo na bibi wangu, kumbe ulikuwa unaona wivu, sio? Sasa kama ulizani kwamba kunitumia ile mipicha yako ningeachana na Jovin wangu, basi umenoa. Siachani naye na penzi limenoga hatari. Sasa kama wewe malaya, mimi ni malaya zaidi yako. Na ulivyo una haya, umejipeleka peleka, bwana akakufanya na akakuacha na hakutaki. Yaani mpaka unakaa unaanza kubembeleza mapenzi. Lo. Uone kwanza, hata haya halina. Na nikupe habari. Kama ulizani nitakuachia bwana, basi umefeli. Bwana simwachi na soon tunafunga ndoa. Sasa wewe ndo utachagua, unazika hapa hapa au unasafirisha. Basi Nancy akakata simu. Alizani labda nitamuogopa kwa sababu ananionaga mimi ni mpole mpole sana. Alafu anajuaga kwamba sijui kuongea. Ila siku hiyo kwa kweli sikumuogopa kabisa mshenzi huyu, na nikampa haswa. Yaani nilimpa live akwende huko. Mwanamke mbaya huyu. Kumbe yeye ndo akanitumia zile picha ili nivurugwe nikatae kuolewa na Jovin. Da! Ni mchawi shoga yako. Basi mimi nikatulia zangu na mimi na jioni nilimpigia simu Jovin, nikajimaliza kumwelezea yote ambayo kaniambia Nancy aliponipigia. Akanitoa pressure kabisa. Akanambia tulia. Huyo Nancy ni mshenzi kabisa na akiendelea na hizo tabia Mimi nitaenda polisi kumshtaki kwa sababu naona kama anataka kuniharibia mshenzi yule. Nikabaki kucheka tu kwa sababu mwanaume hapa kwangu ndo kanasa hatari. Yaani basi mimi nikapotezea. Sasa hakuniwazisha hata kidogo kwa sababu mwanaume wangu alishanihakikishia kwamba ananipenda sana. Baada ya wiki 3 mimi na Jovin tulifunga pingu za maisha. Yaani mimi na Jovin tulifunga ndoa yetu kabisa takatifu. Na nakumbuka ilikuwa ni siku ya furaha sana. Tena kila mtu alikuwa na raha na mwenzie. Hasa Jovin aliniambia kwamba kwa tulioyapitia hapa kati nilihisi labda nimeshakupoteza kabisa na ikafanya niwe naumia sana. Ila leo nimekupata mwanamke wangu, nakupenda sana. Yaani sana tu. Na wewe ndo kila kitu kwangu, mama watoto wangu. Msikilizaji, kiukweli ilikuwa ni raha sana. Maana mwanaume alinipa ahadi za maisha na mapenzi kama yote. Basi nilikuwa na amani muda wote na upendo uliopitiliza jamani. Hii ilikuwa siku yetu. Japokuwa wazazi wangu bado walitaka kutufanyia sherehe kubwa, lakini tulikataa kabisa. Maana tayari tushatia hasara ile siku ya ndoa ya kwanza. Kwa hiyo tukaona tuache tu. Ila wenyewe tulienda honeymoon Bagamoyo, kwenye hoteli moja kubwa ya nyota 5. Kwenye hoteli kubwa ya nyota 5 pembezoni mwa bahari. I say, tulienjoy sana jamani huko na mume wangu. Tulifanya starehe zote na tulipomaliza siku 7 honeymoon, baba akatulipia pesa twende Serengeti mbugani huko tukatalii. Huko pia tukatumia kama wiki moja. Kisha sasa ndo tukarudi nyumbani kwetu kuja kuanza rasmi maisha yetu ya ndoa. Yaani mimi pamoja na yeye na mtoto wetu. Haikuwa mara ya kwanza kwa sisi kuishi pamoja, ila kwa sasa hivi ilikuwa tunaishi rasmi sasa, yaani kama mke na mume kwa uhalali wa ndoa. Ikanibidi nitafute dada wa kazi awe analea mtoto wangu sasa, ili sisi tuendelee na majukumu ya maisha. Na kweli nilipata kabinti, wala hakuwa mkubwa sana. Alikuwa na umri kama miaka 17 hivi. Alikuwa anaitwa Gloria. Ila nilikuwa napenda sana kumuita G. Huyu binti nilimpenda, kwanza ni mpole wala sio mwongeaji sana. Kwa hiyo nikaona huyu atanifaa. Na kweli nilipokaa naye kama wiki moja hivi sikuwa na shida yake hata. Maana anafanya kazi zake kwa wakati na anamlea vizuri tu binti yangu. Basi na sisi tukaanza kwenda kazini huku nikijitahidi sana kushughulika kama mke kwa huyu mwanaume. Maana nilikuwa kazini narudi saa 10. Kwa hiyo chakula cha jioni nilikuwa naandaa mwenyewe kwa ajili ya mume wangu. Na nilikuwa najitahidi sana kutenga muda kwa ajili ya binti yangu. Japokuwa kazi ni nyingi na majukumu ni mengi pia. Nilikuwa na amani sana na mwanaume wangu. Ndani kwetu kulijaa amani, upendo na heshima tu jamani. Yaani mpaka nikaona kumbe ningepoteza mwanaume wangu bure. Hali ya kuwa baba wa watu hana shida kabisa jamani. Basi bwana, huba lilizidi kukolea kweli kwenye ndoa yangu jamani. Yaani mpaka raha. Basi bwana, kuna siku moja hivi Jovin alichelewa sana kurudi nyumbani. Yaani hata kula hatukula pamoja kama kawaida. Ikabidi nimruhusu Ji ale chakula na Angel waende wakapumzike. Lakini mimi nilishazoea. Siwezi kula bila kuwepo mume wangu. Yaani siwezi hata siku moja. Yaani lazima nimngoje mwanaume wangu. Ila sasa yeye ana mizunguko mingi sana. Maana tuna biashara zetu za pamoja, lakini pia yeye ndo huwa anazisimamia. Kwa hiyo namuelewa sana mwanaume wangu kwa anachokifanya. Basi alirudi kama saa 6 hivi. Nilimpokea vizuri na nikamkumbatia kwa furaha kama zote. Lakini wakati namkumbatia nilistuka kidogo kwa sababu nilisikia vyema perfume ambayo Nancy alikuwa anapenda sana kuitumia. Sikumuuliza mume wangu japokuwa nilishamtilia mashaka, lakini nikamsalimia akaitikia vizuri. Nikamkaribisha chumbani, akabadilisha nguo zake, kisha akaenda kuoga. Alipotoka akaniambia, mke wangu, leo nilikuwa busy sana na biashara zetu. Kwa hiyo nimechoka sana, naomba kupumzika. Nikabaki namwangalia tu. Yaani anapumzika vipi na wakati chakula hajala? Ina maana kesha sahau ama? Nikamuuliza, umeshiba kwani? Akasema ya, nimeshiba, nilikula kidogo sehemu. Basi naona tumbo langu limejaa. Nikajua ni muongo, bali huyu alikuwa kwa Nancy na huko ndiko alikokula. Sasa kwa nini ananidanganya?
Yaani nimekaa kwa muda mrefu na mgoja mwanaume wangu tuje kula kwa pamoja, alafu yeye anarudi ananiambia kwamba kashiba anapumzika. Basi mimi wala sikutaka maneno naye, na kwa hasira zangu mi pia wala sikula chakula, nikalala zangu, na wala hakuniuliza kama umekula au vipi. Jua kabisa kwamba huu asili bei. Basi asubuhi nikaamka mapema sana, pia nikamwamsha na yeye. Mimi nikachukua nguo zake, nikazipasi vizuri, nikamwekea kitandani, nikaenda kumwandalia chai, na baada ya muda akawa kashafika dining. Tukanywa chai mimi na yeye tu, maana sisi tunawahi kutoka kwenda kazini. Jia anakuwa bado kalala na mtoto. Na mimi nilishamwambia kwamba awe na amani, aamke muda ambao anautaka yeye, ila ajitahidi tu kufanya kazi zake, sio lazima asubuhi sana. Basi tulipomaliza kunywa chai, Jovin akanipeleka mpaka kazini kwangu kwanza, yaani kwenye kampuni ya baba yangu, kisha naye akaondoka zake kazini. Basi nikaingia kazini na nikajitahidi sana kufanya kazi zangu, ila nilikuwa na wasiwasi sana kwamba inakuwaje hii. Ina maana Jovin karudiana na Nancy tena ama nini ambacho kitakuwa kinaendelea? Mbona kama simuelewi huyu mwanaume? Nikaona nitajua tu. Basi nikawa busy kuendelea na kazi zangu na nikajikaza kama hakuna kilichotokea. Na jioni nikarudi nyumbani kwangu kwenda kuendelea na majukumu yangu kama mke na mama sasa. Ila wanawake hatupumziki jamani. Maana kila sehemu tunahitajika. Basi bwana, hii siku Jovin kama kawaida alichelewa kurudi. Na aliporudi akawa anadai kwamba amekula huko huko kazini. Nikaona sawa. Ila hii siku sikujitesa kulala na njaa. Nikamwacha yeye ndani, mimi nikatoka kula. Niliporudi chumbani nilimkuta anaongea na simu. Ila aliponiona mimi akakata haraka. Nikamuuliza, mbona umekata simu haraka haraka? Au sipaswi kusikia hayo maongezi ya siri? Akasema wala mke wangu, mbona nishamaliza maongezi? Nikamwambia sawa. Basi nikapanda kitandani nikajilalia zangu. Msikilizaji, ulikata mwezi mzima mwanaume mimi simuelewi kabisa. Yaani nilikuwa simuelewi kabisa huyo mwanaume. Kuna jinsi kama alibadilika jamani. Yaani hivi mara vile. Bado akawa anachelewa sana kurudi nyumbani. Anarudi usiku mkubwa sana. Alafu ananiambia kwamba biashara ndo zinamfanya anakuwa busy sana. Nikaona sawa, acha nitulie. Ila kiukweli nilikuwa simuelewi tena huyo mwanaume. Yaani kuna jinsi ambavyo kama alikuwa ananipuuzia. Na hii kuchelewa nyumbani ndo ilikuwa inanikwaza sana. Maana hata zamani hizo biashara zilikuwepo, ila saa 2 usiku alikuwa tayari anakuwa kesharudi nyumbani. Leo hii ananiambia kwamba biashara ndo zinampa ubize. Ah, I say. Kiukweli sikuwa na uhakika na huyu mwanaume mpaka nikaanza kumwazia vibaya kuwa ananicheat. Na nilihisi kabisa ni Nancy. Na bado alikuwa ni rafiki yangu sana. Japokuwa hatukuwa ile sana, ila kila mtu akipata time anampigia mwenzake, tunasalimiana. Na mimi nilikuwa namsupport sana kwenye swala la pesa, maana nilikuwa najua mshikaji maisha yake hayako sawa, na nilikuwa katika process kama kampuni tumpe mtaji wa biashara, kwa sababu kampuni yetu inashughulika na hayo mambo pia. Basi siku mume wangu hakurudi kabisa nyumbani. Yaani mnajua hakurudi nyumbani Jovin. Sikulala kabisa huo usiku. Nilimpigia simu usiku. Simu mwanzo ilikuwa inaita na mwisho ikawa haiiti kabisa. Yaani mpaka nikawa naogopa sasa. Nikahisi huenda kapatwa na jambo baya. Nikasema nijipe kwanza moyo. Kama atakuwa mpaka asubuhi hajarudi, nitaanza kupigia ndugu zake. Ila nilikuwa nasali sana awe salama mume wangu. Sikulala mwenzenu usiku mzima, niko macho tu. Na uzuri wake asubuhi ilikuwa inaangukia weekend. Basi asubuhi kabisa kama saa 2 ndo mwanaume kaingia. Alinikuta sebuleni akanisalimia ile kawaida, yaani kama vile sio yeye ambaye hajalala nyumbani. Kisha taratibu akaelekea chumbani. Bah, alinikwaza sana. Yaani ni alinikwaza mno. Kwani ananichukuliaje? Mimi haraka nikamfuata huko huko chumbani. Ila sasa nilipomsogelea nikagundua alikuwa ananuka pombe. Nikajua basi jana huyu kakesha anakunywa pombe. Nilichukia sana hii siku jamani. Hata kama anafanya upumbavu wake, lakini sio kurudi nyumbani jamani akiwa amelewa.
Basi nikamkuta ndo anavua nguo zake. Nikamuuliza, Jovin, hivi umetoka wapi saa hizi mume wangu? Hmm? Na jana ulilala wapi? Naomba unijibu please. Akasema sawa, nimetoka bandarini nao na nilala huko kwa sababu ya mizigo kuchelewa. Nikasema mizigo kuchelewa au sio? Ni mzigo upi huo? Mbona sina updates zozote zile za mzigo mpya kuingia dukani kwetu? Akasema ndo nakupa sasa mke wangu. Nikamuuliza kwa hiyo bandarini ulikuwa unakunywa na pombe pia, mbona unanuka pombe? Akasema pombe gani bwana, mimi sijanywa pombe wala sinuki pombe. Nikasema wewe unacheza, nadhani unijui. Nilipandisha sauti afu nikamuuliza kwa hasira, niambie ulikuwa wapi? Akasema wewe, hata kukujibu hivi ni mapenzi makubwa sana nilionayo kwako. Mimi ndo natakiwa kukuuliza wewe na sio wewe uniulize mimi. Kwani hujafundwa nini wewe? Nikabaki kimya huku moyo wangu unaniuma mno jamani. Basi wala hakushughulika kabisa na mimi. Akavua nguo zake akaingia bafuni kuoga. Nikabaki tu moyo wangu unaniuma kweli kweli, ila cha kufanya sina tena. Basi nikabaki tu hapo na maumivu yangu. Basi nikabaki tu hapo na maumivu yangu nikajituliza tuli. Basi alivyotoka kuoga akavaa kisha akajitupa kitandani. Yaani hakuwa na muda na mimi kabisa. Nikaona saa hizi ndo anataka kulala sasa. Huko keshachoshwa kweli kweli. Nikaona sawa, hamna noma. Mungu atasimama na mimi tu. Basi nikabaki na mimi namwangalia tu mume wangu kwa sababu naona mwanaume kanibadilikia ghafla. Au mtu akishakuoa ndo anakudharau hivi. Mbona kama nimebugi tena kuolewa naye? Mbona tena nakuwa simuelewi kabisa huyu mwanaume? Ah, Mungu wangu. Naomba unisimamie. Huyu mwanaume hata simuelewi kabisa. Yaani sielewi kabisa mambo yake ya siku hizi. Basi naona alichoka kwa sababu usingizi haukuchelewa ukampitia. Maana alikuwa anakoroma kabisa. Mimi nikajua kachoka ndo maana kaamua kupumzika. Haya bwana, muhimu karudi salama. Nikiwa nanyanyuka sasa nikaendelea na kazi zangu. Nikaona simu yake iliyoko pembeni yake inawaka. Nikajua inaita, ila simu alikuwa kaweka silent. Nikasogelea ile simu. Nikaona namba inayopigwa imeseviwa best friend, afu imewekwa kopa. Nikaona ngoja nipokee, ni nani huyu ndo best friend wa mume wangu? Nikaipokea bwana ile simu. Moyo ulilipuka sana niliposikia sauti ya Nancy. Anasema baby, pole sana kwa kukuchosha jamani. Nikabaki kimya namsikiliza tu. Akasema baby, vipi mbona unijibu jamani? Au upo na hilo jana mke lako? Nikasema kwa hiyo Nancy, bado unaendelea kweli kufuatilia ndoa yangu na unaendelea kumfuatilia mwanaume wangu, si ndio? Nikasikia Nancy anacheka sana. Akasema kweli wewe ni mshamba. Hivi unadhani huyo mwanaume wako ana uwezo wa kuniacha mimi? Pole sana kipenzi. Yaani pole sana. Huyo mwanaume hakupendi hata kidogo. Ila yuko na wewe akiwa na akili zake nyingine na wala sio mapenzi. Ila wala hana hata muda na wewe kabisa. Lione kwanza lilivyokuwa kubwa lakini halina akili. Nilishangaa jamani, yametokea wapi tena haya yote? Nikasema sasa sikia, wewe unajifanya mjanja na unajua kutembea na wanaume za watu. Nitakuonesha malaya mkubwa wewe. Akacheka sana. Akasema nani malaya sasa? Wewe ndo malaya uliyefosi ndoa, hali ya kuwa wala haupendwi shoga. Mie sio levo zako shoga yangu. Na umwambie huyo bwana wako kesho awahi kufika kwangu kwa sababu mtoto wake tumboni kammisi sana. Da! Hivi mnamsikia huyu dada? Nilichukia mno. Nikasema unaongea nini wewe? Akasema nina mimba ya miezi 7 na mwanaume wako. Sasa pole yako. Na si unadhani kwamba sisi tunaweza kuachana? Basi pole. Mwanaume wako kwangu kaganda na tunapendana mno, mshamba mmoja wewe. I say, kwanza nilikata simu kwa hasira sana. Kisha nikaenda kumtikisa Jovin pale alipokuwa amelala. Akaamka. Akasema we vipi? Mbona unitikisa kwa nguvu hivyo na unaona kwamba mimi nimelala hapa? Nikamtukana tusi kubwa. Nikamwambia tena mshenzi kabisa usiyekuwa na haya mbwa wewe. Kwa hiyo ulikuwa unaendeleza mahusiano na Nancy eh?
Nakuuliza wewe. I say. Jovin akasema kwamba unanitukana mimi? Nikasema ndiyo nakutukana. Si unaniona mimi ni mpumbavu? Nikasema nakutukana. Unadhani sijui kama mlikuwa mnaendelea na upumbavu wenu? Sina kuuliza wewe mbwa kabisa wewe. I say. Hii siku nilichukia sana. Akasema sikia, huyo mwanamke ni muongo na wala hana mimba na sina chochote ambacho kinaendelea na yeye. Nikamwambia mjinga mmoja wewe. Kwa nini kwenye simu yako umesave best friend? I say, hii siku niliwaka. Kwanza jana hajarudi nyumbani, alafu leo nakuta mambo kama hayo kwenye simu yake. Sikutaka kumuelewa kabisa. Nilikinukisha kweli kweli. Akawa anajitetea mara hili mara lile. Nikamwambia sawa, ila kaa ukijua kwamba hii ndoa haina maisha kabisa. Yaani hii ndoa haina muda, itakufa kwa haya mambo yako ambayo unanifanyia mimi. Na nikamwambia kwamba kwa umalaya sio wewe tu, hata mimi nauweza. Sasa tutaoneshana. Likabaki linanishangaa tu na mijicho yake mikubwa kama kabanwa na mlango vile. Ah, I say. Sikutaka tena kuongea na huyu mwanaume. Niliona nishatibuka tu. Nikatoka nje nikaenda chumba cha mtoto wangu, nikaenda kupumzika huko. Kichwa kilikuwa kizito sana na mawazo yalikuwa ni mengi sana. Nikimwaza sana huyu mwanaume kama anipendi na anihitaji, nini ambacho kilimfanya akafosi kunioa? Kwa sababu mimi nilikataa hii ndoa, ila yeye ndo alitaka na akafosi sana. Leo hii anakuja kunifanyia haya, amna noma. Mungu atanisimamia tu. Nikiwa na stress sana na hii ndoa, babangu akanipigia simu nami nikapokea. Nikamsalimia baba. Akaniambia kesho natakiwa kusafiri kikazi kuelekea mkoani Kagera, Nyakanazi huko, kuendelea na majukumu ya kazi yako huko. Kiukweli mimi sikutaka kabisa kwenda huko kwa sababu bado kichwa changu hakipo sawa kabisa na ndoa yangu ilikuwa inanipeleka peleka mno. Nikasema baba, mimi siko sawa, naomba aende mtu mwingine kwa ajili yangu. Baba akasema hapana, tumekupa muda sana kwa ajili ya ndoa yako. Sasa panga mambo yako na hii safari wewe ndio utakuwa kiongozi. Please, kesho mapema sana fika ofisini. Naomba tuelewane hapa. Naweka ubaba pembeni, naongea na wewe kama mfanyakazi wangu. Kwa hiyo jitahidi sana. Nikasema sawa baba, hamna shida, nitafika hapo kesho asubuhi na mapema sana. Baba alipokata simu na mimi nikaweka simu pembeni, nikatuliza kichwa changu kisha nikalala kabisa. Nikaja kushtuka jioni kabisa, mwanaume hayupo. Nikajua kaenda huko huko kwa Nancy, wala sio kwingine. Sikutaka kujiumiza moyo wangu juu yake, bali nikamuita G kisha nikaongea naye kwamba kesho mimi nasafiri kikazi, hivyo aishi na mtoto vizuri na kumwangalia vizuri. G akasema sawa dada, haina shida, nitakaa na mtoto vizuri. Nikasema sawa. Basi nikatoa pesa nyingi sana nikampa G. Nikamwambia kwamba ahakikishe kila kitu kiwe ndani ili mtoto apate kula anachokihitaji. Akasema wala usijali dada, kila kitu kitakuwa sawa na mambo yataenda kabisa, wala usijali dada, wewe uwe na safari njema. Nikasema sawa, asante mdogo wangu. Msikilizaji, kwa leo naomba tuishie hapa katika sehemu ya kwanza. Tukutane tena kesho katika sehemu ya pili. Simulizi tamu ya Binti Tresha. Msimuliaji wako ni mimi Victoria na hii ni Visimulizi.